Muziki mnene.
Jina langu kamili naitwa Samado Abdallah Omari. Bwana, mimi ni Mzaramu kabisa. Kiukweli kabisa mimi tokea niko mdogo hobi yangu kubwa ilikuwa ni masuala ya burudani.
Gwala gwala. Gwala gwala.
Miaka ilivyozidi kwenda, msimu ule wa makempu, kama unakumbuka miaka fulani kulikuwa kuna mambo ya makempu makempu. Kwa hiyo tukawa tumejiandaa kuzindua kempu maskani kwetu. Kwa hiyo watu wakasema hapa inabidi tumchague mshikaji hapa hapa maskani awe MC, hata kama tutamkodi mwingine, ila huyu mtu awepo kwa ajili ya kututambua sisi kama wana kempu. Kwa hiyo washikaji katika discussion ndio wakanichagua mimi. Mimi for the first time napanda kwenye jukwaa mtaani na nini nilipozaliwa, nikaamsha yani hadi huyo MC ambao walikuwa wamemwalika wao akasanda. Kwa hiyo baada ya hapo watu wakaanza kuniambia una kipaji cha kutangaza, pambania ndoto yako. Kwa hiyo mimi ndo nikaanza kupambana na kutangaza. Sasa baada ya kuwa nimeaswa sana takriban miaka 10 na zaidi, ndo nikaja kupata nafasi EFM mwaka 2016 mwezi wa pili tarehe 19. Ndo mara yangu ya kwanza mimi kwenda hewani kupitia kipindi kimoja hapa EFM kinaitwa Mpaka Kuchee. Kilikuwa kinaanza saa 7 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Kama nilivyokuambia hapo awali, mimi origin yangu kabisa mimi nilikuwa MC kwenye ma event tofauti tofauti mtaani, kwenye pub, kwenye club na nini. Kwa hiyo nilipofika EFM kiukweli walikuwa hawajui kama mimi ni MC, ila mimi bosi wangu ambao ni program manager wetu ambaye ndo alinipokea na kunipa nafasi, nilimwambia kwamba mimi nilikuwa na host kwenye matamasha tofauti tofauti. Kwa hiyo najua EFM pia ni media ambayo ina matamasha mengi sana, sio mbaya pia ukanipa nafasi na huko. Kwa akaniambia hata nikikusikia unavyoongea kwenye radio naona kabisa ni mtu fulani ambaye unaweza ukahost, hamna shida, basi ipo siku nitakupatia nafasi. Kwa hiyo kuna tamasha moja hapa EFM linaitwa Mchizi Wangu Concert. Lilikuwa mwaka ule lilikuwa linafanyika pale mitaa ya Science Posta Kijitonyama pale. Kwa hiyo lilipokuwa linafanyika, mimi ndio ilikuwa event yangu ya kwanza nipo ndani ya EFM. Kwa hiyo nikawa nimwambia bosi, ile nafasi ambayo ulikuwa umeniahidi kunipa naomba unipe hapa nioneshe nilicho nacho. Kwa hiyo nilikuwa ni tamasha kubwa limebeba wasanii wengi, wa Singeli, Bongo Flava. Kwa hiyo bosi akawa amenipa nafasi pale. Baada ya kunipa nafasi nikaonyesha uwezo. Nilipoonyesha uwezo, kila mtu akawa amependa na ameniamini kuanzia pale. Kwa hiyo kutokea pale ikawa kama historia tu, kila tamasha lilokuwa linakuja mimi ndo nikawa napewa nafasi ya kuwa MC. Kwa hiyo mimi huwezi kunifananisha na MC yoyote yani. Mimi ni mimi na nitabaki kuwa mimi, na Fido ni Fido, atabaki kuwa Fido, na wao wengine pia watabaki kuwa wengine. Lakini Fido ni moto na mimi ni moto, kwa hiyo kituchanganya kwa pamoja ni bomu, tunalipua.
Ni mwendo wa kwaito sasa.
Muziki mnene.